Yusufu, sisi tuondoke hapo, tuanzie hapa. Juzi Simba Sports chini ya Steve Barker wamecheza mchezo wao wa kwanza kabisa dhidi ya Mwembe Makumi na wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1, chuma ambacho kimewekwa kimiani na Mohamed Bajaber kama kawaida yake. Salah Bongo, mimi namuitaga Star Boy moja kwa moja. Tuanzie kuzungumzia ubora wa kikosi kwa ujumla, performance wise, kwa upande wa Steve Barker akiwa kama kocha mpya wa Simba Sports Club kutokea kule Stellenbosch, South Africa.
Ni mapema sana kuanza kujaji kile ambacho alikionyesha kwa mchezo uliopita, kwa sababu kwanza ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, and then kuna wachezaji wa Simba ambao huwa ni chaguo la kwanza kwa kocha yote ambaye anapita kutokana na experience ambayo wamekuwa nayo, lakini pia kutokana na ubora ambao wamekuwa nao hakuwepo. Kwa hiyo kumjaji kwenye mchezo wa kwanza kwangu mimi nafikiri sio sahihi, ni kama tunamkosea, lakini kiufupi kwa kile ambacho nilikiona, kwa kiwango ambacho nilikiona, kama wataendelea hivi, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, ndugu yangu, ubingwa wa sahau.
Ulikiona Simba Sports.
Ubingwa wa sahau. Ubingwa wa Mapinduzi kwa kiwango kile. Kwa sababu tazama hata machaguo ya wachezaji ambao Simba ameenda nao. Ukiacha Mpanzu pekee ambaye ameongezeka, lakini kwa yale tu machaguo ambayo Simba ameenda nayo, then njoo angalie machaguo ya Yanga. Bado Simba ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu Yanga kwa wachezaji ambao wamekuwa wakianza kikosi cha kwanza ambaye amekosekana ni Baka, Dickson Job, Diarra na Shabalala, wanne wa wachezaji.
Jobu na Djigui Diarra, Shabalala. Na asilimia kubwa ni safu ya ulinzi.
Ehe. Sasa kuanzia mbele pale unakutana jitu ambao limekuwa na historia mbaya sana na Simba, Pacome Podo Zouzoua.
Duke Abuya yupo, Pacome yupo, ya.
Wapo wachezaji kama kina Mohamed Damaro, kina Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, unaona? Hao ni wachezaji ambao naamini hao pekee wanatosha kuifunga Simba. Nenda kaangalie kwa Simba. Wanamkosa Soa. Hajaripoti hadi hivi sasa. Jean Charles hayupo.
Mpanzu karibu.
Hayupo Kibu Dennis. Mpanzu karipoti. Hayupo Kibu Dennis, Wilson Nangu hayupo. Kina Steven Desse Mukwala hawapo. Uenda kuwachezesha, angalia eneo la katikati, mshambuliaji wao ulimuona ambaye alisimama striker.
Yeye anaitwa Baraka yule.
Baraka. Sasa yule kweli ndugu yangu kweli, Yule ndo kweli akaifunge Yanga ndugu yangu.
Mchezo under 20. Yule ndo mzizi wao yule.
Yaani kwa machaguo ambayo Yanga ameenda nayo. Yanga hawana jambo dogo. Hataki kujua sijui wachezaji wako hawapo sijui nini. Wao wanachoamini kwenye kile ambacho wako nacho. Kwa machaguo tu ambayo Simba wanayo, mimi binafsi naona wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha wanatoa ubingwa wa Mapinduzi, kwa sababu Yanga wameenda na kikosi chote, wanamaanisha kwamba ni kweli wamekwenda kulitetea taji lao. Kwa hiyo Simba bado ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ameongezeka Elie Mpanzu.
Lakini Yusufu, Steve Barker tumzungumzie. Unajua yale ni mashindano ya kutesti mitambo.
Sahihi.
Steve Barker approach yake unavyoiona anapokuwa ametight, lakini pia namna ambavyo unaona mbinu zake, unajua kitu kizuri kinaonekanaga mara ya kwanza tu, sio mpaka tukirudie rudie mara mbili mbili. Wewe umeonaje yani yaliyomo yamo
Nikisema aliyomo yamo nitakuwa nakudanganya. Nirudie kusema bado ni mapema sana.
bado ama bado hujaridhishwa?
Yes, bado sijaridhika na kile kiwango ambacho alikionyesha, kwa sababu ukirudi wakati meneja Pantev anaingia kwa kikosi cha Simba, mchezo wa kwanza alikiwasha sana, akasema hapa ndo bado hajaanza kuonyesha mitatu yake, unaona, lakini mwishoni aliondoka kama ambavyo alikuja. Kwa hiyo sitaki nimpe sana pressure Steven Barker, lakini naamini sana kwenye kile ambacho amekuwa nacho akiwa Stellenbosch. Naamini sana daraja la ubora alionao, japokuwa si kocha ambaye ni mkubwa kiasi hiko. Yaani hata wao Simba wanajua ameleta kocha ambaye watahitaji muda zaidi kukiona kile ambacho anaweza kukibadilisha, lakini kwa maana ya ubora kama kocha bado mchezo wake wa kwanza natamani muone leo. Kwa kile ambacho nimekiona kwenye mchezo wa kwanza, kama nitamuona leo hapo nitaanza kutoa taswira ya nini ambacho Steven Barker amekiongeza ama amekipunguza kwa kikosi cha Simba.
Kwa upande wa hazina Steve Barker aliyokuwa nayo, unaona ni wachezaji ambao wanamtosha moja kwa moja kutoa mataji mbalimbali ambayo yako mbele yake.
Nafikiri alichokifanya kwamba ametaka wachezaji wote wawepo. Unajua kuna wachezaji wanaondoka pale lakini amewaita. Nia ni kutaka kuthibitisha kweli hiki ambacho kocha aliyepita alikiona kwamba hao wanatakiwa kuondoka ni kweli, na mimi nifanye maamuzi hayo.
Ndio maana unamuona Joshua Mutale huko pale. Na kuna wachezaji wengine wamekuja kufanya majaribio ambao hawakuwa wanacheza Simba. Kwa hiyo nafikiri ameita kikosi ambacho mbali na kuwa amekwenda kushindana, lakini kuna mchujo ambao unaendelea. Kwa hiyo itabaki kwa wewe mchezaji kuamua namna gani ambavyo unajibakisha kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo inawezekana kwenye mchezo wa kwanza wachezaji wamecheza kwenye fomu ya kutaka kumthibitisha mwalimu kwamba tunaweza kukuonyesha ama tunaweza tukafanya kile ambacho unakihitaji, lakini swali ni kwamba kitakuwa na mwendelezo. Swali ni kwanza anaweza akapata hiyo imani ya moja kwa moja kulingana na upana na ubora wa kikosi ambao Simba amekuwa nacho. Hicho ndio swali ambalo bado tunajiuliza. Mchezo uliopita umemwona Semfuko Chaza akipata nafasi ya kucheza na wachezaji wengine ambao walikuwa wapate nafasi kama kina Hussein Abel. Of course wamekuwa na kiwango bora, lakini je, ni kweli Hussein Abel anatosha kusimama kwenye milingoti mitatu mbele Esperance de Tunis? Anatosha kusimama kwenye mechi za kimashindano ambazo zina pressure ya nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja? Hapa sasa ndo kocha anaendelea kuwajenga huku akiwa anasoma nini ambacho wachezaji wake wako nacho. Kwa hiyo nafikiri bado ni mapema sana kuanza kujaji ubora wa kocha, lakini kwa wachezaji sasa watambue kwamba amekuja kocha mpya. Ili ubaki ama ili upate nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba lazima umuonyeshe mwalimu. Na of course una namna ambavyo unaweza ukawasaidia hao wachezaji bila ya kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuanzia mchezo wa leo, sababu leo atakuwa dimbani, ndo nitaanza kujua Steve Barker ni kocha wa namna gani.
Tukizungumzia sasa kwa upande umemtaja hapo Hussein Abel, lakini wakina Charles Mfuko wakapata nafasi ya kucheza. Simba kwa upande wa magolikipa pia wana huo uhaba, kwa maana ya kwamba wanaye Hussein Abel pale, wengine wote ni majeruhi, wanaelekea mashindano makubwa. Kiwango ambacho umekiona, unaona Hussein Abel waendelee kumng'ang'ania na kumpa nafasi zaidi, ama kuna tija pia wao kuingia sokoni kama ambavyo iliripotiwa hapo awali?
Ya, Simba anapaswa kuingia sokoni kutafuta golikipa mwingine. Kama wanalenga kumbakisha Hussein Abel basi awe chaguo la pili. Lakini kuniambia Hussein Abel awe chaguo la kwanza, watakuwa wanajiweka kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni golikipa mzuri, lakini bado kuna vitu ambavyo anavikosa, kuna vitu ambavyo anahitaji kujifunza, kuna vitu ambavyo anahitaji kuongezewa. Sasa kwenye nyakati ambazo anaongezea hivyo vitu, huo huo ndo wakati ambao Simba anazitafuta alama tatu kufuzu hatua ya robo finali. Huo huo wakati ndo Simba anazitafuta alama tatu kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda ubingwa, si ndio? Kwa lazima apate golikipa mwingine, na mimi binafsi Simba anamhitaji golikipa ambaye anaijua ligi yetu. Ningekuwa ni mfanya maamuzi wa Simba, bado.
Hussein Abel yule.
Yaani ningekuwa ni mfanya maamuzi wa Simba, ningemchukua Masalanga. Yule jamaa anarusha mpira yule.
Masalanga huyu
Ule mkono huyu ambaye anacheza Singida Black Stars. Yule jamaa akikupigia kofi ndugu yangu ujiandae. Unaona speed ambayo anarusha mpira ni kama anapiga. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata goalkeeper mwingine ambaye atakuja kuongeza ushindani kwenye ile eneo. Kama Hussein Abel atakuwa ni chaguo la kwanza, lakini ni baada ya kuwa ameonyesha kiwango bora kulingana na yule goalkeeper ambaye amekuja. Lakini asiwe chaguo la kwanza kwa sababu hakuna goalkeeper mwingine ambaye anaweza akawa anasimama kwenye ile milingoti mitatu. Kwa hiyo Simba bado anapaswa kuingia sokoni kutafuta hao wachezaji. Inamhitaji kupata namba 10 mwenye ubunifu, kama sio Chama basi aje namba 10 mwingine yote ambaye ana ubunifu wa kutosha katika kuthibitisha daraja la ubora ambao Simba anauhitaji kwenye namna ya kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye namna ya kuzitumia. And then wapate golikipa mwingine ambaye atakuwa amekamilika kuanzia mguuni na kila kitu kwenye namna ya kuisupport timu pale ambapo inatengeneza mashambulizi kuelekea kwa lango la timu pinzani.